Januari 2021 itafanyika fainali ya BSS Season 11. Season 11. Tukutane Ubungo Plaza kuanzia saa 12 jioni ili kushuhudia nani anakuwa mshindi wa msimu huu. Kiingilio kawaida ni shilingi 15,000, VIP 30,000, VVIP ni 50,000 na limited tables ni 600,000 kwa watu 8. Pia unaweza kulipia mapema kupitia app ya Nilipe upate discount ya shilingi 5,000, au unaweza tembelea maduka ya GSM yaliyopo Msasani, Pugu na Mlimani pamoja na Palm Village Mikocheni, pia kwenye maduka ya Star Times Dar es Salaam, Azizi Baba Shop na Shishi Food ili kujipatia tiketi yako. Pia kutakuwa na performance kutoka kwa Nandy, Shilole, Christian Bella na Meshak Fukuta. Show hii itakuwa live kupitia channel ya Star Times Swahili pekee. Imepewa nguvu na Jambo Food Products na Noble Hair. Pima VVU, jitambue, ishi.
Kwa muda mrefu sasa, wakulima wa zao la alizeti wamekuwa wakipata kipato kidogo ukilinganisha na juhudi nyingi wanazotumia kwenye kilimo hiki. Biotrade Tanzania Limited na kampuni ya kimataifa ya mbegu ijulikanayo kama Advanta Seeds International kwa pamoja wanakuletea mbegu bora chotara ya alizeti ijulikanayo kama Hysun 33. Mbegu hii hutoa mavuno mengi kwa ekari, gunia 13 hadi 16 au zaidi. Mbegu hizi hutoa mafuta mengi pindi unapokamua lita 27 hadi 28 kwa gunia la kilo 60. Mavuno na mafuta hayo yanapatikana kwa kuzingatia masharti ya kilimo bora na mashine nzuri za kukamulia zikitumika. Pia Biotrade inasambaza na kuuza mbegu chotara za alizeti aina mbili nyingine ambazo ni Agwara 4 na Agwara 6. Mbegu hizi hupatikana katika maduka yote ya pembejeo za kilimo nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga 0685272676 na 0714393099.
Tunadonoa na kudadisi kwa hisani kubwa ya
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Tunawakaribisha Vodacom kwenda kudonoa na kudadisi.
Na kudadis. Yes, Vodacom wanatuambia shangwe bado linaendelea. Fungua mwaka kibabe na bonus bomba kutoka mtandao Super. Kula bonus za MB, dakika na SMS kila ununuapo au kununuliwa kifurushi au unapotumia M-Pesa. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kununua kifurushi au tumia M-Pesa ufurahie bonus hizi. Shangwe alipoi na mwendo ni ule ule kutoka Vodacom, mtandao Super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari eh?
Tuko tayari.
Sawa, tuko kwenye magazeti kwenye kudonoa na kudadis, lakini bado tuko na mheshimiwa waziri. Muda unatutupa mkono. Kuna mdau ananikumbusha hapa swali la Caesar ni muhimu sana kuhusu consistency, yani kutobadilika badilika. Anasema sio kila akifika huyu anakuja anafuta umitashimta umiseta anaondoa na nini. Swala la kuwa na wakati mwingine mi wanaita ni kama vile kuwa na national agenda, yani mnakubaliana kwamba bana, sisi tunataka kwenda huku, aje John, aje Masud, aje nani, lakini ataingia kwenye mstari huu.
Unajua KP, kwa mfano mwepesi mzuri, angalia kwa mfano nchi kama Marekani, sio? Angalia Trump na Joe Biden. Ukiangalia hata vitu ambavyo sasa hivi anabadilisha Biden vya Trump, sio tufanye au tusifanye. No, ni approach tufanyeje.
Tufanyeje?
Kwa hiyo wanatofautiana kwenye approach, lakini kimsingi ule unabaki pale pale kwamba bwana, Marekani na China lazima kwenye masuala ya biashara kuwe hivi kuwe hivi, unajua mambo kama
Lakini haizuii kama mtu akiweka kitu cha hovyo usikitoe, si ndio?
wanafuta of course, yeah. Ila sisi tunafuta vingi sasa.
Sio tunafuta, tunakoroga.
Sisi tunafuta vingi.
Lakini mheshimiwa, kwenye mambo ya ilani ya chama na uongozi kwa ujumla, si mambo haya yanakuwepo, inakuwaje?
Ukiangalia ilani kadiri muda unavyoenda imekuwa maboresho yamefanyika ya kutoa mwongozo ambao umebainisha ni maeneo yapi ambayo yatasimama kama muhimili katika kutekeleza shughuli za maendeleo za Watanzania.
Sawa.
Kwa hiyo hii itasaidia kuondoa mtu kuingia na kuja na ya kwake, anaondoa, akija mwingine ya kwake.
Anaondoa,
Sasa hivi mwongozo, yani ukisoma ilani imejibainisha vizuri. Lakini konsani mnayoizungumza inafanana na ile ya mahindi niliyoisema mwanzoni. WFP anasema sasa mimi nikanunue Zambia kwa sababu matamko yatatolewa afu nitakwama na mzigo.
mtafeli.
Kwa hiyo mimi niwahakikishie sasa hivi serikali tumejipanga Hata ukiangalia ile ilani ya chama, pia chama kina mwelekeo wa miaka 10. 2020 2030.
Ndio.
Lakini katika kuandaa ilani ya uchaguzi ile ikaenda mpaka 25. Kwa hiyo kuna vision tayari ya miaka 10. Waziri yeyote akiingia kwenye wizara, sasa hivi chama kimetoa maelekezo mahususi, usiingie na ya kwako. Misingi na miongozo ni ilani.
Ni hii.
Na ukitaka kuforecast 10
1 2 3.
kuna mwongozo pia chama kimeelekeza tunataka kwenda wapi. Kwa sababu ukiangalia Tanzania sasa hivi tunajipambanua si kama kauchumi kadogo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuna potential kubwa sana ya kuwa powerhouse wa uchumi kwenye bara la Afrika.
Ndio.
Na ukiangalia kihistoria, leadership hiyo tulikuwa nayo kwenye political liberalization, kusaidia nchi za Afrika zipate uhuru. Tanzania ndio alikuwa kiranja. Na kuna historia hiyo ina mengi sana, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais akasema hebu tuipe nguvu somo la historia, vijana wetu wajue tulikotoka, tulipo na tunakoenda. Sasa hivi Tanzania tunataka tuwe kiranja katika uchumi, maana kila kitu tunacho, bahari kutrade na dunia iko hapa bahari ya Hindi. Miundombinu ndani ya Tanzania tunazidi kuimarisha, reli ya Tanzania inayofanya kazi vizuri, barabara zinazounganisha mikoa na nchi za jirani. Kwa hiyo miundombinu hiyo na umeme wa uhakika ambao tunautengeneza kupitia Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power, vyote hivyo vitasaidia sekta za uzalishaji kuzalisha na kuweza kupeleka bidhaa na huduma kwenye masoko.
Unajua tuna haya mambo ukiyatazama, Siza aligusa kidogo pale ishu ya BASATA na wasanii, ishu ya vyombo vya habari na nini na hizi bodi ambazo zinasimamia. Sisi tafsiri ambayo tunayo ni kwamba kwenye nchi watu hawa ni kama watoto na serikali ndiye kama mzazi au mlezi.
Mzazi, sawa sawa, sawa sawa.
Na ukichukua mfano huo, ukiangalia mazingira ya nyumbani kwako pale, utaona namna ambavyo mtoto wako akikosea, yani iko namna ya kumwadhibu, lakini humdisown, yani kwa sababu anakutegemea, ni kwamba wewe ndio unajua. Ye yani anaweza akakosea kibinadamu, lakini anatakiwa pamoja na anatakiwa ajidai kwa sababu hana sehemu nyingine ya kujidai.
Ndio.
Yani Watanzania hawana sehemu nyingine ya kwenda kujidai kama ambavyo wakiwa kwao.
Sawa sawa.
Wewe umekaa nje umeona namna ambavyo huwezi kuwa na jeuri ambayo mwenye nchi ile anayo. Sasa yako mazingira ambayo aidha kwa tafsiri ambayo watu wanaipata huku nje, yako mazingira mtu anajiona kama anakuwa na unyonge sehemu ambayo anatakiwa ajidai kwenye nchi yake. Yani maana yake ni kwamba ikitokea mtu kakosea au taasisi imekosea, yani inategemea ifundishwe zaidi, kwa sababu unapozungumzia chombo cha habari kwa mfano, ukikifungia chombo cha habari baada ya kuwa kimekosea, si ndio? Maana hata mkono wako ukigusa kinyesi hukati, si
Ndio.
Ni wa kwako tu.
ndio? Unatengeneza mazingira ya kusafisha maisha yaendelee, kwa sababu nyuma ya hii taasisi kuna maelfu ya watu ambao wanafaidika directly na indirectly, si ndio? Sasa lakini kwenye mazingira haya ya maeneo mengi sana tulikuwa tunazungumza hapa, nilikuwa nampa mfano Mheshimiwa Waziri, nikamwambia kuna mtu analalamika, anasema of course hii sio kwenye wizara yake, lakini nampa tu picha alafu nimwambie huyu mwananchi unadhani anatoka na hadithi gani ndani ya nchi yake. Kuna mtu ameletewa gari, alafu ameletewa gari na mumewe, alafu anataka kwenda kushughulikia kulipa ushuru, akapigwa na barua kwamba yani source ya income yako, umeelewa? Huyu mtu unajua anasema sasa mimi nakwenda kujidai wapi? Umenipata? Kwa hiyo mifano hiyo na mifano mingi sana inatia unyonge.
Unajua KP unachokisema ni
Lakini mbaya zaidi mheshimiwa, yani watu, yani anayekwenda kukasirikiwa ni president. Unajua? Anayekwenda, yani Na unaweza kutala hajui kinachoendelea kwa sababu amekupa wewe hiyo nafasi mambo yashughulikie, lakini sijui kwa sababu mimi naamini nataka yes, viko vitabu, ziko kanuni, lakini una uwezo wa kupindisha baadhi ya vitu, si kwa kuharibu, lakini kutengeneza mazingira watu vitu viende, watu wajidai kwenye maeneo yao. Sasa utakuta mtu akiona mambo yakiwa magumu. Hebu niambie mfano wa huyu mtu ambaye ameshindwa kulipia gari yake. Wewe unadhani anahadithia nini? Huyu anaichukia nchi. Akiichukia nchi anagundua kuna nchi, kuna serikali. Serikali zinakuja na kuondoka, ni watu wanaokuja na kuondoka. Anasema mimi naendelea kuipenda Tanzania yangu na wachukia wale. Hii ni mbaya sana.
KP, ujue serikali mahali popote tunapokuwa tunakuwa tuko kazini.
Ndio.
Huyu Mtanzania mwenzetu ambaye amepata hiyo hali, nisaidie namba yake ya simu na mimi nitahakikisha anapata viongozi wahusika wa kuliangalia vizuri swala lake. Sidhani kama ameshakutana na Kamishna General wa TRA, amepata labda barua za maofisa, lakini likitizamwa na Kamishna General wa TRA pengine
Okay.
Okay.
Anaweza kusaidiwa.
anaweza busara na hekima zikatumika katika hilo. Kwa hilo sisi serikali popote ukikuta jambo ambalo linahusu huduma kwa wananchi tunalichukua. Kwa hiyo na hili nitaondoka nalo ili kuhakikisha tunalifanyia kazi.
Sawa. Sawa sawa.
Lakini nikirudi kwenye swala la wasanii na wadau wetu, wizara yangu ni mlezi kama mlivyosema, lakini katika kulea tuna majukumu mawili. Jukumu la kwanza ni kusimamia nidhamu ili mila na desturi na tamaduni tuendelee kuzilinda.
Tuendelee kuzilinda. Ndio.
Kwa hilo jukumu la kusimamia nidhamu ni la muhimu sana, kama lilivyokuwa jukumu la kupromoti na kuweka mazingira wezeshi ili wadau wa sanaa au wadau wa wizara yangu waweze kufanikiwa katika malengo yao. Kwa hiyo mimi kama mzazi haya yote mawili napeleka sambamba. Kwa hiyo inapotokea chombo kikafungiwa au msanii akafungiwa, yani kama mzazi unakuwa umefikia hatua ambayo hata wewe upendi kuifikia, lakini kwa sababu ya kulinda mila, desturi na tamaduni zetu, maana utu na utaifa wa Mtanzania ni kupitia hizo mila na desturi ambazo dunia inatufahamu nazo. Kwa hiyo ni vizuri tukazilinda na kizazi kimoja kikarithisha kizazi kingine. Lakini jukumu la kulea, kuweka mazingira wezeshi ni jukumu la msingi sana na tutaendelea kulisimamia. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi. Hata ilivyotokea la juzi, baada ya mimi kukaa na kulichambua vizuri, nikaona kwenye nafasi ya wizara yangu ya kumzazi, kulea na kufunda, nikasema hebu tulitizame kwa jicho lingine. Liko linatizamwa.
Na yale yako mengi eh?
Yako mengi, lakini ambayo liko mezani ni hilo.
Hilo.
Sasa hilo nalo uwe makini kwa sababu ukilisimamia moja wengine watasema mzazi.
Na wengine wataibuka.
Mimi nalisimamia katika namna ambayo hata wao wakitaka wafate ule utaratibu ambalo hili linafanyiwa kazi.
Okay.
Maana miongozo ipo, sheria zipo, na hawa tunavyosema
Mm.
tunaliangalia katika misingi ya sheria.
Okay.
Kwa hiyo hata yeyote yeye afate hiyo tu hiyo misingi, na miongozo ipo, hamna shida yoyote.
Mm. Okay.
Maana ingekuwa ni mimi tu ningesema nimetamka, lakini lazima ufate
Mm.
Ufuate utaratibu wa kisheria ya.
sheria. Yes.
Siza, tupitishe kwenye vichwa chap chap.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa hizo juhudi ambazo umeziweka kwenye kuhakikisha kwamba at least hizo changamoto baadhi zinapatiwa ufumbuzi.
Mhm.
Najua changamoto ni nyingi, wadau nao wana mambo mengi.
Yeah.
Tukipata tutadonoa donoa kidogo juu juu angalau tuweze kuuliza maswali mengi zaidi. Lakini kidogo tu kwenye kudonoa na kudadis, Nipashe yenyewe nasema JPM ataka kujiepusha na magonjwa ya ajabu. Ameizungumza jana bwana KP.
Mhm.
Ndio.
Unajua watu wengi walikuwa na Fredwa, walikuwa wanamsikilizia Mheshimiwa Waziri, kama unavyojua palikuwa na tetes zipo.
Ndio.
Hatuwezi kusema hazipo, za kwamba bwana huyu jamaa kama amerudi tena huyu bwana COVID.
Mhm.
Na kwenye nchi za wenzetu tumesikia kwamba bwana kuna wimbi la pili Na kuna wengine wanasema kwamba kuna kirusi, aina ya kirusi hiki cha corona kingine ambacho kama kimeji improve hivi.
Kipya.
Tetesi hizo.
Tetesi of course zote tunazisikia kwenye nchi za wenzetu. Sawa.
Tetesi hizo.
So una smile nini mdogo wangu? Tetesi ndio tunasikia huko kwenye nchi za watu kwamba bwana South Africa pale kuna kirusi ambacho wenyewe wanasema kumutate, kama kimejibadilisha badilisha hivi, kimekuwa kikali zaidi.
Nasisitiza tetesi. Unaona unaanza kuwa daktari.
Ngoja basi.
Wewe msijui hata unaenda wapi.
Hizo ni tetesi.
Tulia basi mdogo wangu, tetesi hizo.
Haya, twende.
Tetesi hizo mdogo wangu. Kwa hiyo ndo kimekuja sasa huku chini huku sijui Msumbiji huku tunasikia Zimbabwe, Malawi hivyo kina nani.
Umesikia?
Tetesi hizo.
Tetesi hizo mdogo wangu. Na wakaanza bwana kama hivyo, umenielewa. Kwa hiyo sasa watu hao tetesi hizo jamani.
Watu hao wanasema.
Sasa nadhani watu wakawa wanasikilizia. Kwa hiyo jana bwana Mheshimiwa Rais sasa sijui baada ya tetesi au vipi, lakini Mheshimiwa Rais alilizungumza pia ili swala la corona pamoja na magonjwa mengine mengine na issue ya chanjo. Kwa hiyo ndo akawa anazungumza, amezungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo moja wapo ndo ile ambayo limeandikwa na Nipashe hapa kwamba JPM ataka kujiepusha na magonjwa ya ajabu.
Unajua mimi natamani kitu kimoja Siza. Bahati mbaya tu mambo mengi, muda mchache. Lakini kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais amezungumza, kwa mfano kwenye eneo la chanjo, ni kama kuna kitu anakijua ambacho sisi hatukijui.
Ndio.
Unajua unatamani upate nafasi unakaa naye chembe, mwenzetu unajua nini?
Ambacho sisi hatukijui.
Hatukijui. Umeona eh? Unajua kuna mtu anaweza kawa anatoa taarifa juu juu tu yaishe hapo, lakini pengine kuna kitu ambacho anakifahamu ambacho we hukijui. Sasa anakupa kazi.
Mimi tena. Wapenda kuniona.
Mimi nafikiri katika jambo hilo KP, katika jambo hilo unajua wanasema ukimwona mwenzako ananyolewa nayo tia maji.
Wapi naenda kukutana na Mheshimiwa Rais?
Ni jambo la akili sana la kuweza kufuatilia, kwa sababu tunaona madhara yake ni makubwa. Ni kuendelea kujilinda kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais na kufuatilia
Nampa kazi Siza.
Lakini kwenye swala la kuendelea kuchukua tahadhari, nimeona kwenye nukuu mbalimbali hata yeye amelizungumzia
ni muhimu sana.
Linazungumzwa hivyo eh?
kujifukiza na vitu kama hivyo ameizungumza.
Muhimu sana.
Ila tu kwenye masuala kama hayo ya chanjo na nini ndo amesema kidogo tuongeze umakini.
Tuwe makini sana.
Aha, twende.
Kazi yako siitaki.
Basi twende.
Nani muombe Mheshimiwa Bashungwa hapo. Anaweza akachati naye hapo akamtumia message.
Aha, twende.
Bwana mfugaji adaiwa kujinyonga sababu mifugo kutaifishwa.
Hiyo ilikuwaje?
Hii bwana KP bwana, hii sijapata nafasi ya kuipitia vizuri kuweza kuifahamu kwa kina, lakini najua baadaye baadaye kidogo tu tutaipata taarifa yake kamili jinsi ilivyokuwa, nini kilitokea.
Hebu nipe nipitie kwa wakati tunapitia mengine.
Bwana, gazeti la Uhuru, Magufuli atoa msimamo mzito janga la corona. Ndio hicho kitu ambacho tayari tumeshakizungumza. Hapa kuna dondoo muhimu za kila ilichokizungumza. Moja, dondoo ya kwanza kuhusu chanjo, ataka Wizara ya Afya kujiridhisha kuhusu chanjo kutoka nje, asema si zote zinazofaa kwa watu wa taifa la Tanzania. Dondoo ya pili kuhusu lockdown, anasema hatarajii kutangaza kufungia watu ndani kwa hofu, aagiza watu kuchapa kazi kwa kulima mazao ya kilimo ili kujiandaa kwa soko. Ya tatu dondoo, tahadhari, ataka Watanzania kumwomba Mungu, kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya, asisitiza Tanzania ni tajiri, wengi wanaitamani Watanzania wawe makini.
Siza na Fredwa, unajua pale ambapo tulikuwa tunazungumzia sehemu pekee ambayo unaweza ukajidai ni kwenye nchi yako. Alafu of course na Mheshimiwa Waziri akaizungumzia mambo mawili, swala la ulezi, si ndio? Lakini ulezi ambao lazima ahakikishe taratibu zile anazisimamia, na ndio maana ukiwa unaishi kwa mzazi huwezi ukaja tu saa 7 za usiku, saa 8, siku nyingine haurudi. Yaani huo sio utaratibu, mtagombana.
Kamgongea.
Sasa nilikuwa naangalia issue, sijaijua sana issue ya mfano issue ya mfugaji anayedaiwa
Kujinyonga.
Umeicheki
kujinyonga.
Nimechoka.
Fredwa?
Yaani ni kwamba kulikuwa kuna operation moja ya wafugaji ambayo ilikuwa inafanyika katika bonde la Ihefu katika hifadhi ya taifa ya Ruaha ambapo ni Mbeya hapo. Imeleta madhara ambapo inasemekana jamaa amejinyonga kutokana na ng'ombe wake zaidi ya 50 kukamatwa. Kwamba katika hilo bonde linahifadhiwa. Sasa hawa ndugu zetu walikuwa wanaweka mifugo yao pale kwa ajili ya malisho. Sasa haitakiwi tena, ikabidi kamatwe. Baada ya kukamatwa ndo ndugu yetu akachukua hasira akajinyonga.
Ndo hapo na yani kuna kwenye eneo la jinsi, yani utaratibu uko vipi na nyie mnaukiuka vipi utaratibu. Sasa unajua kuna mchakato ambao kuanzia pale utaratibu ulipowekwa mpaka watu wanapokosea, si ndio? Yani sasa unatafuta picha ya nini kinakuwa kimetokea. Ni kwamba huyu mtu wakati anaanza kukosea anaonwa, anaachwa aendelee kukosea, alafu akishajaa katika kukosea tunamalizana naye, au anapoanza kukosea tunamuwahi na kumwambia unakosea ili arekebishe
Ni kama ile KP ambayo tuna ili arekebishe. Ni kama KP ile huwa tunasema kwenye nyumba kwamba bwana unajenga nyumba yako, umemaliza, umeita TANESCO wameleta umeme, DAWASA wameleta maji,
kwenye nyumba. Na ukujenga kama Abunuwasi, ukujenga ghafla,
na mdogo mdogo miaka 3, 4, 5, mwenyekiti wa serikali ya mtaa yupo, mkatibu hivyo,
kiwanja watu wanakuona, anakuona.
Majirani hao wameshakualika.
majirani wapo, wachimba mzinki wanakuona, TANESCO wamekuletea umeme, nani wameleta maji DAWASA, umeona eh?
Unachimba msingi wanakuona.
Na mwenyekiti wa mtaa anapita kusalimia siku moja moja kuchukua michango ya ulinzi shirikishi.
Alafu
Alafu hadi unalipia, alafu anaibuka siku bwana mmoja anaitwa TANROADS.
Ardhi unailipia.
Anakwambia bwana hii kwangu hapa.
Anasema hapa. Sasa unatamani kwenye issue kama hiyo, unatamani kujua ni kwamba mtu alikuwa tu alishapewa maelekezo muda mrefu akafanya kiburi au kitu gani?
Ndio hivyo bwana.
ndio maswali yanatuumiza kichwa.
Tuendelee bwana, usitumize kichwa sana bwana, tujanywa chai. Maswali yako na wewe yanakuwa magumu magumu sana.
Tuendelee.
Bwana DC apokea ripoti ya tope la Kunduchi, Mheshimiwa DC wa Kinondoni, kuhusiana na ile issue ambayo tulikuwa tumeiona.
Chemchemu ile. Hivi ni wanaita nini?
Chemchemu ile watu wakawa wanasema ile inawezekana ikawa ni volcano nini kule Kunduchi kule.
Kitu tulishasema kwamba volcano haijui tope.
Si ndio hiyo sasa ndio nasema ilikuwa inasemekana.
Alafu inachemka chini sana mpaka ikifika juu imepoa.
Ilitafutiwa jina ikaitwa volcano ya tope.
Yeah.
Tope iko nachemka.
Twende hivyo hivyo.
No, ni sehemu inatitia na kunatokea tope. Kwamba nyumba zinazama au ukiweka mti hivi ukisukuma unakwenda tu chini. Sasa haijulikani kwamba jinsi unavyokwenda chini ndio kuna joto au limepoa au ni vipi, lakini ndio majibu ndio hayo hapo.
Sasa majibu ndio yale pale sasa. Nadhani tutayapata na sisi.
Okay.
Wanasemaje hapo sisi?
Ndo hiyo amepokea ripoti, kwa hiyo tutapata taarifa kutoka kwenye ofisi ya DC Kinondoni. Atatuambia ni nini hasa, kwa sababu si wataalamu walipelekwa pale. Bwana, gazeti la Majira chap chap nasema Magufuli afichua walioleta corona walikimbilia maeneo mengine kufuata chanjo, ataka Watanzania kuchukua tahadhari za kiafya, kujifukiza na kumwomba Mungu.
Twende chap chap malizia.
Watuhumiwa dawa za kulevya mbaroni. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inawashikilia watuhumiwa watatu kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya aina ya heroin. Watuhumiwa hao ni Anadhani Rashidi Mchongezi mwenye miaka 20, Emmanuel Msakuzi 23 na Kulwa Sham mwenye miaka 49 maarufu kama Mama Udodi, ambaye pia ni balozi wa nyumba 50 katika mtaa wa Juaje Kunduchi Pwani. Sawa eh? Halmashauri zaonywa biashara ya magogo jana hiyo wakati wa uzinduzi wa shamba la miti. Nimalize na gazeti la Mwananchi ambapo nasema msumari wa mwisho, Magufuli azungumzia corona, aionya Wizara ya Afya kuhusu matumizi ya chanjo zinazotoka nje, asisitiza ategemei kutangaza wananchi wajifungie ndani. Sawa eh? Profesa Lipumba amwangukia Maalim Seif. Maisha ya feri ni zaidi ya biashara ya samaki. Sawa eh? Sababu za waagizaji magari kuingia hofu, ukaguzi kufanyika nchini pia imeandikwa.
Asante. Asante sana Siza, tunakupenda sana kwa usomaji wako mahiri.
Vipi ueledi wangu umeuonaje?
Uko vizuri.
Niko vizuri.
Uko vizuri.
Kweli diploma inafanya kazi.
Leo ni Alhamisi, tutakuwa na Isa Masud kwenye Biashara 101. Ametuletea nini? Subiri hapo hapo.
Wewe na simu yako mpya mwachani, unacheki.